Ujenzi wa njia za mwendokasi ziko katika awamu 6. Awamu ya kwanza ilishakamilika ya kutoka katikati ya jiji kuenda Kimara na matoleo yake yanayoenda Moroko. Lakini awamu ya pili ndo hii ya kutoka katikati ya jiji tunaenda mpaka Mbagala. Ujenzi huu wakati unaendelea, lazima TANROADS, TRC ambao ni taasisi za serikali zinazowasimamia wakandarasi, TRC kwa maana ya SGR na TANROADS kwa maana ya mwendokasi, michoro yenu, mfumo wenu wa kazi usomane ili kuondoa kero mbalimbali. Kwa mfano, maji yanapojaa hapo Kamata, mlifanyie kazi haraka sana. Maji yanajaa, panakuwa sasa hatari. Naamini baada ya ziara yangu mtatafuta namna ambavyo wakati ujenzi unaendelea pale Kamata maji yasijae tena. La pili, sisi wananchi, miradi hii inakopita na hasa wilaya ya Temeke na hasa eneo la Mbagala, leo tumeruhusu magari yanapita pale Chang'ombe juu, chini ujenzi unaendelea. Pale Mbagala tulishakuja tukawapanga wafanyabiashara mtoke, mmerudi tena chini mnafanya biashara chini. Naelekeza mwarudishe kwenye maeneo yao, mwendo kasi ibaki iwe salama. Ni hatarishi kwanza kwa wao wenyewe wanapofanya biashara, lakini pia wakandarasi wanapokuja kutaka kufanya kazi, kwa mfano kule za kumalizia malizia, tunawakwaza, wanashindwa kufanya kazi. Hatutaki kupata visingizio kwamba tumekwaza na wafanyabiashara wanaofanya kazi. Uongozi wa machinga wenyewe walishakiri kwamba wale wana maeneo yao. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, katibu tawala na mkurugenzi, baada ya ziara yangu hii, kawaiteni mkae nao, mwambie waondoke, waache mwendokasi ifanye, wafanye kazi, wakamilishe vizuri. Otherwise kazi zinaendelea na maeneo yote miradi inayoendelea, wananchi waruhusu wakandarasi waendelee kufanya kazi. TANESCO na nyinyi muwe wepesi. Tumepata shida sana Mbagala, namna ambavyo wanasema wanataka kutoa nguzo, wanataka kuunganisha umeme. Tumekuwa wazito mno, tuwape ushirikiano. Unajua mradi unapopita unagusa mambo. TANROADS, DAWASA, kuna mabomba, kuna TANESCO, lazima mtoe ushirikiano. Hizi taasisi zote ni za serikali. Otherwise sisi tunaamini kwamba ikifika Machi mradi huu utakuwa umekamilika na kuelekeza nguvu katika awamu ya 3 na 4 na 5 na hatimaye yajayo yanafurahisha.
Ujenzi huu unahusisha vile vile ujenzi wa vituo 27 vya mabasi kwa ajili ya abiria kupanda kwenye mabasi ya waendao haraka. Inahusisha vile vile ujenzi wa barabara za juu pale kwenye makutano ya barabara ya Nyerere na barabara ya Chang'ombe. Vile vile inahusisha ujenzi wa barabara za juu pale makutano ya barabara ya Nelson Mandela na barabara ya Kilwa ambako sasa hivi umetoka kukagua. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakwenda vizuri kiasi. Tumefikia mradi sasa hivi umefikia asilimia 82.
Sawa.
Kwa kasi ambayo mkandarasi anakwenda nayo, tunategemea inapofika mwisho wa Machi kwa kweli tutakuwa tumefika hatua nzuri.